Ni Disemba 1 mwaka 2018 ndio mwezi wa mwisho katika mwaka huu hapa wa 2018, lakini pia ni mwezi ambao tunatarajia utakuwa na sikukuu nyingi sana, ikiwemo sikukuu ya kusherehekea kuingia mwaka 2019, lakini pia sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, kwa maana sikukuu ya Christmas. Mimi naitwa Sangu Joseph, kila ninapokuja mbele ya kamera yako nikuletea zile story kali ambazo zimechapishwa kupitia www.eatv.tv, lakini pia zile story kali ambazo zimepata kuwa shared kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Cha kushauri sasa hivi hapa, ingia kwenye mtandao wako wa Twitter kwa kuandika @EARadioFM, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV, kote huko bonyeza like ama follow. Lakini pia kwa ambaye ni mtumiaji wa Facebook, fanya sasa hivi hapo, ingia kwenye simu yako ama ingia kwenye akaunti yako ya Facebook kwa kuandika East Africa Radio, lakini pia kwa kuandika East Africa Television mabano EATV, kote huko bonyeza like ama follow. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea siku ya leo hapa kwenye mtandao wetu wa website kwa maana ya www.eatv.tv ni kwamba Zitto Kabwe mikononi kwa TAKUKURU. Juzi juzi kama jana kama sikosei, Zitto Kabwe kuna taarifa alitoa juu ya kuwepo kwa njama za kuhujumiwa kwa baadhi ya mradi wa uchimbaji chuma katika baadhi ya maeneo hapa nchini, na amefunguka ama aliandika kwa kirefu sana kwamba amegundua hizo njama na akaweka tweet kupitia akaunti yake ya Twitter. Basi ile tweet ambayo aliandika Zitto Kabwe ikaonekana kama imezua jambo hivi kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Basi leo hii hapa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imetoa ujumbe kumpelekea bwana Zitto Kabwe. Pengine utahitaji kujua ni ujumbe gani na ujumbe huo pengine unamtaka Zitto Kabwe akafanye nini. Basi sehemu sahihi ni kule kule kwenye chimbo ambalo tumekuelekeza. Mbali na huko, kama pengine ulikuwa ufahamu, CCM yawaonya wateule wa Rais Magufuli. Katika ngazi za kuteua, Rais Magufuli anateua wakuu wa wilaya, anateua wakurugenzi, anateua wakuu wa mikoa, anateua mawaziri, lakini pia na wakuu wengine wa idara kwenye taasisi mbalimbali za umma. Lakini leo hii hapa kupitia Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Bashiru Ally ametoa kauli ya kuwaonya wale ambao wanateuliwa na Rais Magufuli, lakini hawafocus kwenye kile ambacho wamekuwa wametakiwa kukifanya, wanafocus kwenye mambo mengine. Pengine tutahitaji kujua ni wateule katika ngazi gani na pengine ameonya kuhusiana na nini. Basi sehemu sahihi ni kule kule kwenye www.eatv.tv. Lakini mbali na hivyo, twende kwenye taarifa ya msiba nchini Marekani. Rais George Bush, kwa maana baba wa aliyekuwa rais wa kabla ya Mheshimiwa Barack Obama, rais wa Marekani, baba wa yule Rais George Bush, yule mtoto baba yake sasa amefariki dunia. Pengine tutahitaji kufahamu kile ambacho kimepelekea mpaka mzee huyu akapoteza maisha, kwa maana baada ya kufariki leo hii hapa, mtoto wake mwenyewe amezungumza kile ambacho baba yake alikuwa kikimsumbua kwa muda mrefu. Basi sehemu sahihi kipata yote huko ni kule kule, ni www.eatv.tv. Twende kwenye mchezo wa burudani. Kama ambavyo fahamu, hivi karibuni kuna mchungaji ambaye alionekana anashine sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza alitangaza kumwombea Wema Sepetu, lakini pia licha ya kumtangaza Wema Sepetu, hivi karibuni aliingia kwenye headline akatangaza kumtolea dhamana msanii Amber Rutty dhidi ya yale madai ambayo amekuwa akidaiwa. Basi leo hii ama kile kitendo cha mchungaji kumwombea Wema Sepetu imeonekana kama kumgharimu hivi. Pengine utahitaji kujua imemgharimu katika namna gani. Ni kwamba yule mchungaji amefukuzwa katika lile kanisa ambalo aliendesha maombi ya kumwombea mrembo Wema Sepetu. Basi kupata undani wa stori zote hizo, sehemu sahihi ni kule kule ambapo nimekuelekeza tangu mwanzoni, ni kupitia www.eatv.tv. Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kuenjoy.